Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Leo insha Allah tutaanza kuelezea kuhusiana na madhhabi Shafi'i, historia yake, utaratibu wake na mpangilio wake kama sehemu ya faida. Tutatumia kitabu kinachoitwa Al-Madkhal Al-Muyassaru limadhhabi Shafi'i, kwa maana ni kitabu kinachotufahamisha kwa ufupisho kuhusiana na madhhabi Shafi'i, kama ilivyokuwa aghlabu ya wanazuoni walonasibika na ilmu au waliofundishwa au waliosoma kwa East Africa ni wanazuoni ambao wamenasibika na madhhabi Shafi'i, na ndiyo madhhabi ambayo yameenea katika ukanda wetu huu wa East Africa. Hivyo tukaona kuna umuhimu wa kuwafahamisha wapenzi wetu na jamaa zetu wakafahamu tunapokusudia madhhab Shafi'i tunakusudia nini, na utaratibu wa madhhab Shafi'i upo katika, yani yamejengeka katika utaratibu gani. Hatua ya mwanzo, kitabu tutakachokitumia kama nilivyokitaja mwanzo, amekiandika Asayid Abdul Qadir ibn Abdurrahmani ibn Umar al-Junaidi al-Alawi rahimahullah. Hatua ya mwanzo tutakachokieleza, tunazisikia kauli baadhi zikisema kwamba kuna madhhabi katika Uislamu, kuna kitu kinachoitwa madhhabi katika Uislamu, imma madhhabu Shafi'i au madhhabi ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbali au madhhabi ya al-Imamu Abu Hanifa au madhhabi ya al-Imamu Malik na madhhabu mengineyo, lakini aghlabia ni madhhabu manne ndio ambayo yana shuhra, yanajulikana kwa sasa sana duniani, na kuna madhhab al-Ibadhiya wa ma ila dhalika. Kwa hiyo tunaposema madhhab maana yake ni nini? Kwa hiyo katika hatua ya mwanzo tunaanza nayo ni kueleza nini maana ya madhhab, kisha tutakuja kuingia katika kitabu chetu kufahamu mengi yanayohusiana na madhhab. Almadhhab tutaeleza kwa mujibu wa taarifu ya istilah. Anasema madhhab ni ma yakhtaruhu alimamu, ni yale mapito anayoyachagua imamu, ay mwanazuoni fulani, almujtahid, aliyefikia katika daraja ya ijtihadi, wayadhhabu ilaihi min alahkami fi almasaili, na yakawa hayo ndiyo mapito yake katika kuzifahamu hukumu mbalimbali katika masala mbalimbali yanayohusiana na Uislamu. Qala al-Khatib fi sharhihi ala Abi Shuja'i, amesema al-Khatib katika sharhi Abi Shuja'i, al-madhhab ay ma dhahaba ilayhi al-imamu, ni yale mapito aloyapita imamu, min al-ahkami fi al-masaili, katika kuzitohoa hukumu na kuzifahamu hukumu katika masala ya dini. Majaza an makani dhahab, lakini taarifu hii ni majaz ya ile maana ya kilugha ambayo ndiyo maana ya alhaqiqi, kwamba kwa maana ya alhaqiqa ya kilugha unaposema madhhabi, moja katika maana zake ni makanu dhahab, ni sehemu ya kwenda. Kwa hiyo ukiitoa katika uhakika wake ukaitumia katika hali isiyokuwa ya hakika, maana yake inakuwa ni majazi. Kwa maana hiyo taarifu ya almadhhab kwa mujibu tulivyoieleza hii inakuwa ni majazi kwa ile maana ya hakika. Kisha ufupisho wa taarifu hii ni kwamba tunaposema madhhabi huwa al-akhdhu bimadhhabi imami mujtahid, ni kuchukua jambo fulani au hukumu fulani kwa mujibu wa mapito ya huyo mwanazuoni ambao ni mujtahid, imma fil jumlati, imma ukachukua kwa ujumla wa kauli zake zote, bi an yu'khadhu bi rukhasi almadhhabi, ukafanyia kazi baadhi ya rukhsa zinazopatikana katika madhhab. Katika dini tunaposema rukhsa, maana yake kuna baadhi ya mambo yanazingatiwa ni rukhsa katika Uislamu na kuna baadhi ya mambo yanazingatiwa kwamba ni azaim katika Uislamu. Kwa imma ukachukua kwa ujumla zile rukhsa ambazo imamu amezifahamu kwamba hizi ni katika rukhsa, wa azaimihi, na yale mambo ambayo ni lazima katika Uislamu. Wa imma fi mas'alatin, imma ukafanyia kazi katika madhhab Shafi katika mas'ala fulani tu, mas'ala mengine haukufanyia kazi kwa mujibu wa madhhab Shafi'i. Au akthara min madhhabihi, au ukafanyia kazi mambo mengi yanayofungamana na mapito ya imamu fulani katika madhhabi hayo. Kwa huu ni ufupisho na utangulizi wa mwanzo katika kufahamu nini maana ya almadhhab. Kuwa nami katika kipindi kinachofuata ili tuifahamu Fiqhu Shafii na madhhabu Shafii na mambo mengi yanayohusiana na madhhabu Shafii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.